Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla hatujaanza na mada yetu ya haki na majukumu, na leo twaelezea jukumu la wingi kwa mmoja. Wiki iliyopita tulielezea jukumu la mmoja kwa wingi. Leo ni jukumu la wingi, watu wengi kwa mtu mmoja. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atutakabalie haya tuyafanyayo, atupe ikhlasi katika haya tuyatendayo, na wale walikuwa ni sababu ya kutukusanya sisi katika jambo kama hili, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa na madeni Mwenyezi Mungu awasahilishe kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mungu awabarikie. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Ambao wameoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wengi wametuhusia dua, wana haja zao tofauti tofauti. Ya Rabbi, twakuomba wewe wakidhie haja zao. Amin, amin, amin. Mapenzi yote yote hupatikana katika fungamano. Fungamano likiwa zuri huleta mapenzi. Fungamano likiwa baya huondosha mapenzi. Na fungamano haliwezi kuwa zuri mpaka kila mmoja, kila pande ijue jukumu lake, ijue haki zake. Sababu kila jukumu lina haki na kila haki ina majukumu. Unapoona matatizo siku zote ni utapata msingi. Sababu kubwa ya msingi ni mmoja katika walopatikana na matatizo hakujua kuwajibika. Na kutojua kuwajibika ni kuwa hajui jukumu lake ni nini na wajibu wake ni nini. Mimi nafaa kufanyiwa nini na mimi nafaa kufanyia nini. Hapo ndipo panapoanza, ndio chanzo na ndio sababu ya msingi ya matatizo. Na ndio kaona Uislamu ulijitahidi sana ukaweka mipaka na misingi ili kila mmoja asiweze kupita mipaka ya mwenzake, ili kila mmoja asiweze kuvunja haki ya mwenzake. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe jukumu gani la stahiki kwa mmoja wetu kufanyiwa na wingi. Nikikusudia wingi ni kitu gani? Shati tuweke wazi, wenyewe wakwambia alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Unapokihukumu kitu, unaposema hawa ni wingi, ushapata picha kamili ya wingi ni kitu gani. Je, mimi nakusudia wingi ni kitu gani? Wingi una maana mingi sana. Wingi una maana ya watu wengi. Wingi una maana ya mtu mwenye mambo mengi. Wingi una maana ya mtu mwenye, una maana ya watu wengi, na wingi una maana ya mtu mwenye mambo mengi. Ana power tofauti tofauti, Ana sauti tofauti tofauti, ni yeye tu, lakini sauti yake akiizungumza yasikika kwa wingi, yafuatwa kwa wingi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea waltakun minkum ummatun, umma ni jopo la watu, lakini yeye akaelezea kwamba fulani ummatun wahda, ye peke yake ni umma, ni mmoja lakini ni umma. Kwa sababu gani? Ana mambo mutaaddida, ana mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo ikawa yeye ni mmoja lakini ni kama wengi. Kwa hiyo hawa wengi au huyu mmoja mwenye mambo mengi, kiongozi. Kiongozi awe ni wa kijiji, kiongozi awe ni wa mji, kiongozi awe ni wa kata, kiongozi awe ni wa tarafa, kiongozi awe ni wa kaunti, kiongozi awe ni wa jimbo kamili, kiongozi awe ni wa nchi. Ni yeye kama kiongozi, lakini ahisabika ni wingi kwa sababu wengi wako chini ya amri yake yeye. Akiamrisha yafuatwa ile amri yake, akizungumza lasikilizwa neno lake. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwatahadharisha maswahaba wasiwe na tabia ya kuangalia sisi ni wingi, wingi wa pesa, wingi wa kutajika, wingi wa kuamrisha, wingi wa kutawala. Akawaambia walokuwa kabla yenu nyinyi ilikuwa idha saraka fihim dhaifa qata'u yada, au kwa riwaya nyingine humsimamishia hadi. Mnyonge akifanya kosa huadhibiwa, mnyonge akifanya kosa hupewa punishment, mnyonge asokuwa na watu, asokuwa na shaabia, asokuwa na umma, asokuwa na wafuasi, akikosea tayari kuteswa, tayari kuadhibiwa, tayari kukosolewa, tayari kufanywa hili na lile. Lakini akikosa lile lile likifanywa na mkubwa, likifanywa na ambaye ana wafuasi, haambiwi kitu. Ndio akanena, wallahi lau saraqat Fatimatu binti Muhammad laqata'tu yada. Haki haiangaliwi huyu alokosea ni nani, maadamu amekosea ni haki isimamishwe. Ana wafuasi, hana wafuasi, ana watu, hana watu, ana wingi, hana wingi, ni lazima isimamishwe kwake yeye. Na ndio kaona nchi nyingi zimefeli kwa sababu watu tu wanastahimili. Wajua kuna watu maisha ya sasa wengi wavumilia, hawajivunii. Hawajivunii kuwa ni wananchi wa nchi fulani, wavumilia kuwa ni wananchi wa nchi fulani, na sababu ni kuwa majority wanawaumiza wale wasokuwa na majority. Na ndio ukaona baadhi ya nchi kuna majority leader. Kwa nini kuwe na majority leader? Kwani hawa wengine hawana haki? La, sisi tushaweka, ukiwa na majority leader wewe ndio mwenye haki. Uislamu hakuna katika mpangilio kama hunu. Wallahi ndugu zangu wasikilizaji, hakuna wala haitotokea hukumu ambayo kwamba yasilihi na yakubaliana na mfumo wa maisha wa mwanadamu kama mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Na mipangilio ya Mwenyezi Mungu huwezi kuyapata ila ndani ya Uislamu. Yoyote anayekwenda na mfumo wowote ni lazima atapata tabu katika uongozi wake, madamu hajenda na mfumo wa Uislamu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yula kuwa watu walikuwa wakipewa pesa, wakipewa mali, wakipewa hichi na kile, lakini kwa kuwa ule mfumo system waliokuwa wakiishi ni system ya kiubopari, ni system ya kiujabari, ni system ya unyanyasaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja na system ya uadilifu, system ya usawa, wengi wapewe haki kama wengi, wachache wapewe haki kama wachache, mmoja apewe haki kama mmoja, watu wakaona hii ndio dini inaosilihi, ndio dini inaofaa, ndio dini Inaokubali mwanadamu aishi kwa mfumo kama huu. Wakaweza kuikubali kwa sababu gani? Walikuwa wanaishi kwa kuvumilia, hawaishi kwa kujivunia. Sikuwa yeye akisilimu atapewa hichi, apewe kile, la. Kule ulokuweko ulikuwa una uwezo wa kunywa pombe, una uwezo wa kuzini, una uwezo wa kuua, una uwezo wa kujiua, una uwezo wa kuiba, una uwezo wa kunyanyasa. Huku kila kitu kimekatazwa, lakini wenye akili wakaangalia, haya ndiyo maisha. Mwanadamu atakiwa aishi kwa mfumo hunu au hatakiwi? Wakaonelea kwamba la, huku ndani ya Uislamu ndio kutapatikana kile kitu ambacho kwamba sisi tukitafuta, nacho ni peace of mind, utulivu wa akili, utulivu wa mwili. Utakuta baadhi ya nchi, baadhi ya serikali, namna gani zinavonyanyasa, namna gani zinavoemeza, namna gani zinavodhulumu zile community ndogo ndogo, au kumdhulumu mtu kama yeye kibinafsi. Wewe huna uhuru wa kuzungumza, wewe huna uhuru wa kusema, wewe huna uhuru wa kujieleza, huna uhuru wa kutoa maoni. Wakishakuzungumza kina fulani basi la. Angalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyowasifu masahaba, aliwaambiaje? Wa amruhum shura bainahum, mambo yao wanashauriana wao kwa wao. Leo utakuta kuna matatizo, mtu akitaka uongozi anakuja kwa watu, jamanini, mimi nitaka munichague, nitawafanyia hivi na hivi na hivi na hivi, maneno mazuri. Lakini wao kisha wanapelekwa kwenye system ya parliamentary, bunge. Lile bunge huwa kuna mambo watakawapitisha kwa kuwapitishia hawa waliowachagua, lakini hawarudi kwa hawa waliowachagua, watakwenda kwa wale ambao sio waliowafanya wao wakawa wabunge. Pole, mimi sizungumzii siasa, lakini nataka nikuoneshe mifano tunaoishi sisi kwamba katika Uislamu hakuna jambo kama hili, na ndio ukaona limeleta tatizo leo. Leo wabunge watapitisha bungeni bila ya kuja kwa wale waliowachagua kuambia jamanini, bungeni tumeambiwa jambo fulani. Nyinyi kama wajumbe, mimi nenda pale ni mimi kwamba hatuwezi kwenda sote, mwaniambia nini? Mwataka nini? Na awe ana haki ndani ya bunge aseme kweli, mimi watu wangu hawataki kitu fulani, mimi watu wangu hawakubali system fulani, mimi watu wangu wanaipinga hukumu fulani. Lakini la, utasikia wabunge leo wametiwa ndani, wamefungiwa, wamewekwa mahala fulani. Sisi nazungumzia mfano tu upate ufahamu tofauti ya hukumu zisowekwa na Mwenyezi Mungu na hukumu zilizowekwa na Mwenyezi Mungu kutunga maslahi hata ya mtu mmoja, kwamba nyinyi wengi lazima uangalie haki ya huyu mmoja. Kwa nini leo hawarudi tena wakawaambia jamanini, haya niambieni maoni yenu katika hili? Kwa sababu hawaitwi tu kule bungeni wakaambiwa kuna mswada fulani tunataka tupitishe bila ya kujua. Lazima wapewe, kuna mswada fulani tunataka tuje tuongelee, tuzungumzie, alafu tusikilize maoni yenu ni nini, nyinyi mwataka lipi, kitu gani twafaa kukipitisha. Haya, na mimi nitoke nije kwa jamii, jamanini, nyinyi ndio mlionichagua mimi, niko pale kwa niaba yenu, mimi niko pale ni mtumishi wenu. Mwasema nini leo, kesho, kesho au kesho kutwa au baada ya wiki tutaitwa bungeni twende tukapitishe masala kadhaa kadhaa. Mwasema nini nyinyi? Mwazungumzia kitu gani nyinyi? Sisi kauli mbiu moja, hatutaki kitu fulani, hatukubali kitu fulani, hatutaki biashara fulani. Na mimi kwa kuwajibika, kwa kuwa mimi ni mmoja, lakini nimechaguliwa na wengi, nenda kama wengi kutunga haki. Hata mmoja akisema tumsikilize, ana maoni gani, kwa nini akatae? Sote tumeinua mikono, ni sawa. Mmoja asema si sawa, kwa nini iwe si sawa? Una nadharia gani? Una mtazamo gani?
Na ndiyo kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Ghazwat Badr alipojenga kambi, sahaba mtoto mdogo Saad bin Muadh amjia amwambia, ya Rasulullah, mahala kama hapa, sehemu kama hini, awahyun anzalakahu Allah am makida, ni wahi Mungu akakwambia uishi uweke kambi sehemu kama hini, au ni katika strategies za kivita, ni mpangilio wa kivita ndio wewe umeweka kambi kama hini? Akamwambia la, si wahi, ni mpangilio wa kivita. Akamwambia kiwa ni mpangilio wa kivita, hapa hapapendezi, hapa kuna ila kadhaa, una ila kadhaa, una ila kadhaa, bal mi naona tukujengee mahala fulani, kwa sababu mahala hapa wewe view yote waiona, anayekuja kwa huku utamuona, anayekuja kwa huku utamuona, anayekuja kwa huku utamuona, anayekuja kwa nyuma utamuona, na hapa na sisi utakuwa ukituangalia. Limekuwa lile tulitarajialo la kushinda, ndio tulitarajialo, halikuwa. Wewe utachukua farasi utakwenda zako Madina. Huko Madina kuna watu wallahi, sisi namna tunavyokupenda hatuwashindi hao, hao wakupenda zaidi kutushinda sisi. Na lao wangejua kwamba twaja ni kwa ajili ya jambo kama hili la vita, hakuna mtu angebakia Madina. Sitaki kukupa, yani hii inaweza kukufanyia darasa zima katika maneno kama haya tu ya Saadi, lakini nitakalo kukwambia ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, juu la Saadi ni mdogo, juu la kuwa kulikuwa kuna Sayyidina Abubakar, kulikuwa kuna Sayyidina Umar, kulikuwa kuna Sayyidina Uthman, kulikuwa kuna Sayyidina Ali, kuna manyenye wa kimasahaba, kuna Sayyidina Hamza ambao ni mkubwa kwa umri hata kumshinda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Mtume hakuangalia huyu mmoja tena mtoto mdogo yuaja anambia hii rai aliyoitoa yakubalika haikubaliki, ni mpangilio mzuri si mpangilio mzuri, ni nidhamu ya kivita yataka hivi haitaki, akaikubali. Lakini leo tutaangalia waseme hata kama ni sawa, hata kama ni haki, hata kama lina maana, hata kama la kubalika, madamu halitokamani na majority leader, hatutolichukua. Twamkosesha haki yule mmoja wa kutoa maoni, twamkosesha haki yule mmoja wa kutoa rai, twamkosesha haki yule mmoja wa kutoa ushauri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba fabima rahmatin min Allahi linta lahum, si kwa sababu wewe ni hodari sana, si kwa sababu wewe ni mzuri sana, si kwa sababu ya hili au hili au lile au lile, la, ni kwa sababu rehma tu Mwenyezi Mungu. Wewe umekuwa laini kwa wao, imekuwa mtu aweza kuzungumza na wewe atakapo, apendapo, kwa namna atakayo, kwa namna apendayo. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa ni kinyume, huambiliki, mtu hawezi kusema na wewe, mtu hawezi kuzungumzia ukweli, mtu hawezi kutoa maoni yake. Lamfadhu min hawlik, ungekuwa wakimbiwa. Leo ni watu wangapi hawapendi kwenda kuzungumza mbele ya viongozi, mbele ya wingi, kwa sababu ya ile kwamba wao wenyewe ni fadhal qalb, mioyo yao haiambiliki, mioyo yao haisikilizi, mioyo yao haikubali, watakalile watakalo wao tu. Lamfadhu min hawlik, natija fa'fu anhum, wasamehe. Kwa nini awasamehe? Wamekukosea. Angalia mafundisho ya Qur'ani. Kila kiongozi aambiwa kuwa laini, kuwa mpole. Wakati unapokosewa wasamehe, na wakati ukisamehe usitosheke kuwa wewe umesamehe, wastaghfir lahum, kubali. Ukishakuwa umewasamehe mwambie, Mola wangu, mimi fulani kanikosea, mimi nimemsamehe na kuomba na wewe umsamehe. Hii ndiyo system ya Qur'ani. Hii ndio system ya Uislamu. Hii ndio nidhamu iliyowekwa na Mwenyezi Mungu, kwamba anayekukosea msamehe kwa sababu wewe moyo wako laini, na ukimsamehe muombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na baada ya kuwa umemsamehe na umemwombea msamaha, usimwambie kwamba mimi na wewe tusiulizane tena habari, tusizungumze tena, tusiambiane tena. Washawirhum fil amri, ukiwa na jambo kubali hao hao waliokukosea. Vipi utaweza kukaa na wao mushawiriane? Vipi utaweza kukaa na wao muzungumze pamoja? Vipi utaweza kukaa na wao muambizane? Vipi utaweza kuwa na wao mujadiliane katika maendeleo ya mambo? Subhanallah. Yani shawiriana na walokukosea, sio shawiriana na walokuunga, shawiriana na walokusapoti, shawiriana na walokufanyia mazuri. Shauriana na walokukosea. Subhanallah. Leo sehemu fulani haikunivoti, basi ye mbunge wao na wale watu hawana haki ya kupewa, hawapati haki za msingi, hawapati maji, hawapati security takiwao, hawapati uadilifu, haupati usawa. We angalia ni nchi ngapi leo utasikia majimbo fulani yanyanyaswa, ukiuliza sababu ya msingi, kura zilikuwa ni chache kumsapoti rais. Sasa muate rais naye awadhulumu. La, haki yao ni lazima wapewe kama haki yao, kwa sababu walikuwa na khiari. Angaliani jamanini, Uislamu ni dini nzuri sababu Mola wao ni mzuri. Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama akida. Wewe waitakidi nini kuhusu Mola? Hakuna kitu kibaya. Ya bunayya la tushrik billah, sababu inna shirka la dhulmun adhim. Ikiwa kuna dhulma yoyote mbaya utaifanya, hakuna dhulma kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu na asokuwa yeye. Ukenda ukaabudu kitu kingine, ukenda ukakitegemea kitu kingine ambacho si Mungu, hii ndio kitu kibaya, itikadi mbaya. Lakini yula kuwa huyu itikadi yake ni mbaya, yula kuwa huyu hamkubali Mwenyezi Mungu, yula kuwa huyu amemchagua Mungu asokuwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambiaje katika Qur'ani? Inna hadainahu sabila. Khalas, sisi tushaongoza, yani tushampa mwanadamu uweza wa kuongoka. Lilobakia kwake imma shakiran wa imma kafura, akubali au akatae, lakini muongozo wa kuongoka tushampa, kwamba muongozo ni hunu. Kuna Allah ndiyo Mola alokuumba. Angalia wewe, hebu tazama ni nani ambao kwamba abadilisha fikra zako. Waweza kupanga hili mara ukanaona umejibadilisha. Nani alokubadilisha kama si yeye Mwenyezi Mungu? Mi leo bwana nitasafiri, mara basi sisafiri tena. Nani alokubadilisha? Sikuwa kuna button uliingia ukaibonyeza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema huyu mwanadamu tayari hadainahu sabila, tumempa uweza wa kuweza kuielewa haki iko wapi. Sasa akitaka imma shakiran ashukuru afuate, wa imma kafura, imma akufuru akatae. Kisha akatwambia tena kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afa anta tukrihu nnasa hata yakunu mu'minin, wewe ndo atakulazimisha watu mpaka wote wawe Waislamu? Kwa nini? Kwa nini ufanye kitu kama hicho? Katika dini yangu haitakiwi kitu kama hicho. Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia. Mungu lao angetaka watu wote, lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ingekuwa kwa lazima angewafanya wote. Lakini mambo kwa khiari. Basi afa anta, wewe tukrihu nasa, wataka kulazimisha au watukia watu hata yakunu muuminin, usimtukie. Yani wewe watukia watu mpaka wawe wasilimu. Kwa nini huyu hanikubali? Kwa nini huyu haniungi? Mimi simtaki, mimi simpendi.
Alowaumba hakuwatukia. Lao ingekuwa Mwenyezi Mungu si Mwenyezi Mungu, ingekuwa asomkubali yeye, basi maradhi ni yake, matatizo yake ni yake, mitihani ni yake, majanga ni yake, balaa ni yake, dhiki ni zake. Lakini utawaona wafurahia, wastarehe, wapumbaa, wafanya hili, wakifanya hili, wakifanya hili, wakifanya, yani dhahiri ukiwatazama utaona waishi maisha mazuri, na sababu hana haraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataka kutuonesha sisi kwamba asiyekuunga huna haja ya kumchukia, huna haja ya kumlazimisha, muache tu, kwa sababu Mungu amewaumba waja, kila mmoja awe na khiari. Nyinyi musiwe ni wingi mkataka kuwalazimisha wachache. Lazima watukubali, lazima watusikilize. Amri ni amri yetu. Ingekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndo lahul amru kullu, ha? Lahul amru kullu, jambo lote, mambo yote yako kwake yeye. Fa'budhu wa tawakkal alayh, wewe muabudu na mtegemee. Hawakumwabudu, hawakumtegemea, ilayya almasir, khalas, kwangu mimi watarudi, hawana budi, ni hatia tu. Usibabaike, usitatizike, usikasirike, ilayya almasir, hakuna budi. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum, sisi ndo tutawarudisha kwetu, hawana budi. Sisi ndo tumewaleta na tutawarudisha. Hebu na wakataa, sema tutaki kukurudi, hakuna wezae. Thumma inna alaina hisabahum, kisha kwa hisabu sisi, hisabu yao kisha juu yetu sisi. Basi mimi nitawahisabu na hatia ni mimi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, walau shaa rabbuka, lau angetaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wangeamini wote. Lakini Mungu la, system yake hakuna kulazimishana, system yake hakuna kuadhibishana. Afa anta tukrihu nas, wewe watukia watu, hata yakunu mu'minin, mpaka wawe waumini, mpaka wakubali. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Muhammad, wewe usibabaike, wewe usifadhaike, wewe usikasirike. Wa qulil haqqu min rabbikum, nena alhaqqu min rabbikum, wewe nena tu jamanini, alhaqqu min rabbikum. Sasa lazima tufuate, faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, atakaye sasa afuate, asotaka asifuate. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia la ikraha fi dini, usimlazimishe mtu hata katika dini. Leo kutatoka fikra, kutatoka maelezo, na lazima uyakubali ya mwanadamu. Mungu yake amekwambia la ikraha fi dini, hii dini yangu, lakini usimlazimishe mtu. Leo lazima ukubali corona, corona lazima uikubali corona, wataka utaki lazima, na usende kinyume na usiseme kinyume, lazima. Hey. Hey. Mwenyezi Mungu alotuumba na akatuletea mitume na akatuletea dini yake, lakini akakwambia usimlazimishe mtu. Ametaka kuikubali, yallah, hakuitaka muati, ni hatia. We una lazima, we umekubali kitu, wataka na watu wote warahum nyuma ya kile ukubalicho wewe, hayawezekani. La ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min al-ghayy. Khalas, hakuna kulazimishana. Lakini leo watu fulani, chama fulani wameamua jambo fulani, lazima kila mtu alikubali, lazima. Kwa nini? Kwa malengo gani? Kwa maslahi gani? Kuna kitu chenye maslahi kama dini? Kuna kitu chenye maslahi kama itikadi? Lakini mwate yaona haina maslahi, mwate. Leo baadhi ya nchi ukisema mimi siamini corona, utatiwa ndani. Baadhi ya sehemu ukasema mimi siamini kuna corona, sitaki kuvaa mask, utatiwa ndani. Imekuwa mtu havai maski kwa kuogopa corona, huvaa maski kwa kuogopa serikali. Nchi nyingi ziko, nchi nyingi. Wenzetu Uingereza, ukishikwa huna mask ni paundi 100 faini. Sasa mtu havai mask kwamba yeye ni kujiprotect na corona, avaa mask kujiprotect na kutotoa 100 pound.
Na utakuta strategies zilowekwa za kuweza kuzuia corona hazikubaliani kuanza kuzuia corona. Mathalan, utasikia ni lazima mkiingia mahala fulani social distance, na kuingia pia ni kwa social distance, lakini kutoka wewe nenda kila mahala, angalia watu hawatoki kwa social distance, utoka tu. Hakuna kutoka kwa social distance, ni kuingia tu. Kila mahala kuingia ni social distance, lakini kutoka tokani tu. Yallah, kufeni mbeo huko. Subhanallah, subhanallah. Yote ni nini? Wataka kulazimisha watu kuwakosesha mmoja au wachache uhuru. Ilikuwa ni jukumu la serikali, jukumu la idara, jamanini, amri kadhaa ni uzuri kadhaa, yapendekeza kadhaa, si uzuri kudharau, haipendekezi kudharau. Anayefuata amefuata, maadamu wao wana uaminifu na kile unachokizungumza. Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalieni kwamba dini yetu ni dini ambayo kwamba Mungu ameitagua. Mimi nikikuuliza swala, ni product gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ali create alipoingia Madina au alipokuweko Maka? Nothing, hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hakuna product muhimu mwanzo mtu atakaye create kama belief, watu kukuamini wewe. Wakati ukiambiwa fanyeni, wafanye kwa kuwa wamekuamini. Msifanye, hawafanyi kwa kuwa wamekuamini. Ndio product kubwa Mtume swalla sallam aliketi akaweza kumcreate huyu mwanadamu mpaka nikimwambia haifai kunywa pombe akubali asinwe pombe. Lakini wewe leo wamwambia haifai kwenda baa kunywa pombe, kanwe chumbani. Subhanallah. Corona haifai kutoka usiku, toka mtana. Sasa yani utakuta, angalia nidhamu. Yani ule mtu ameingia ndani si kwa kutaka kwake, ni kwa kuogopeshwa kwake. Lakini angalia maswahaba walivyojengwa na itikadi, walivyojengwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yafikia mahala mpaka mmoja aambiwe, waonaje hapa sehemu tuliokuweka wewe tunataka kukuua. Ingekuwa badali yake tumweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mimi sitamani huko mtume aliyokuweko miba umfikie, sio awekwe mahala hapa pa kunyongwa, afikiwe na miba na yeye uko nyumbani, miba mdunge na yeye akiwa ndani ya nyumba. Walifanywa nini hawa maswahaba? Walijengwa kwa kuoneshwa kwamba hata wewe mmoja, sisi tuliokuwa wingi tuna haki ya kukupa, tuna jukumu la kuangalia haki yako. Salahuddin al-Ayyubi wakati alipokwenda kuiftahi Baitul Muqaddas, waliposhikwa wale Mayahudi wakawa wamefungiwa, usiku alipokuwa yuwatembelea wale Mayahudi, wale mateka waloshikwa, aliwakuta wamebaki hawana nguo za baridi. Akawaambia, Mwenyezi Mungu hakuwaambia muwaue, aliwaambia ima muwaue kwa upanga au muwawate au wajikomboe, lakini hakuambiwa muwaue kwa baridi. Akalazimisha kila askari jeshi atoe nguo yake ya baridi kumpa Myahudi, teka la Kiyahudi, kila askari jeshi. Angalia namna gani haki. Wachache ni wanyonge, ni wafungwa, lakini wana haki yao. Leo tuzungumzie nchi nyingi ambazo kwamba walioko nje wanadai haki zao. Usiulize walioko kwenye prison. Walioko nje hawawezi tu kuzizungumza zile haki yao, basi twendeni hivyo hivyo tutafika. Alhamdulillah kwa watu watoa pumzi, lakini lao yangekuwa mambo kwa khiari. Na ndio mimi niliwahi kulisema neno moja, ikiwa kuna kiongozi asema mimi nimechaguliwa na watu wamenikubali na watu wanipende, hebu aitishe mkutano aseme jamanini, mimi nataka by election ni tuchaguliwe tena, challenge na mtu hataki hata kuchaguliwa, mlolongo tu, wiri kama atarudi tena pale aliyopo, wiri wiri ajitokeze.
Aseme mimi mkitaka kuamini kwamba watu wanipenda niko tayari, lakini kwa sharti moja. Sharti yenyewe kusiwe na haja ya kwenda debe, mlolongo kuwekwe huku, kuwekwe mlolongo wa mtu fulani na huku kuwekwe mlolongo wa mtu fulani, wiri kama waliochaguliwa watarudi tena. Nini? Kwa sababu watu hawajivunii kuwa chini ya uongozi wako, watu wavumilia kuwa chini ya uongozi wako. Lakini watu walikubali kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio kiongozi wao, na ndio mpaka Abu Sufiani ambaye kwamba ilikuwa ni adui mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, mimi nimetembelea sana viongozi, na katika uongozi wao nimemuona Herakli, nimemuona Kaisar, nimemuona sijui nani, nimekwenda kwa mfalme wa Habasha, nimeenda kwa nchi nyingi wenye Muqawqis, nimeenda nchi nyingi nikaona viongozi na wale watu wake namna gani wanavyomuheshimu, lakini wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sijamuona yoyote na wala hataonekana watu wakimpenda mtu kama masahaba wa Mtume namna walivyokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku ukipewa prime minister, huku ukipewa waziri, huku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hupewi chochote, lakini ulikipewa kile ambacho kwamba roho yatafuta, kwa sababu ulikuwa una hakika hata wewe mmoja haki yako haitokosekana. Hatukuangalii wewe nkina nani, wala wewe uko na nani, wala wewe watoka kwenye kabila gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akatoa katika Qur'ani akatuelezea mabda at-taklifi shakhsi yakunu fi hududi taqati al-fardi. Hata taklif, kule kukalifishwa ni kwa uweza wako. Mwenyezi Mungu akatuambia la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mwenyezi Mungu hajaikalifisha, haijakalifishwa, sio si haijakalifishwa, asli haijakalifishwa. Sababu ikiwa wenye akili tu watuambia idha aratta an tutaa fatlubil mustataa, ukitaka kusikilizwa omba liwezekanalo. Wewe ukitaka kusikilizwa omba liwezekanalo, sio useme hey, nyumbani wewe ni baba, ombe watoto, hey, mimi nikija hapa nione nyote mmesimama kwa mikono miguu juu, na nitaweza kufanya hili? Kisha ukija watu hawakufanya, mimi si nimesema hamunisikilizi. Umetaka wewe usisikilizwe. Ukitaka kusikilizwa sema linalowezekana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuamrisha jambo mwanadamu utakuwa haliwezi. Kila aloamrisha Mwenyezi Mungu lawezekana. Idha aratta an tutaa fatlubil mustataa, wataka kusikilizwa omba liwezekanalo. Sasa Mwenyezi Mungu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hajaikalifisha nafsi illa liwezalo. Laha ma kasabat, zuri atakalokulituma ataandikiwa lake, na baya atakalokulituma pia litarudi kwake. Kisha akatwambia la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Khalas, Mwenyezi Mungu hajaikalifisha nafsi asli. Na Mwenyezi Mungu akatwambia kwamba tujue tendo la yule mmoja atakapofanya hamutoulizwa nyinyi, hamutopewa nyinyi kosa, ila ikiwa nyinyi hamkumjulisha kwamba hili halifai, lakini mumemjulisha hili halifai, akenda akalifanya, Mungu hatawadhulumu nyinyi kwa kuwa kwa nini yeye alifanya. Akatwambia wala taziru waziratun wizra ukhra, hapewi kosa, hatopewa kosa, tatizo kosa la huyu akapewa huyu. Kwa maana sitofanya mimi kosa lile, kosa lile likawa ataandikiwa mwingine, ila ikiwa yeye ndo nilishawishi mimi kufanya kosa, hapo masala mbali. Lakini mimi mwenyewe nimekubali kwenda kujifanyia makosa kimimi mwenyewe jambo fulani, la samah Allah, mtu ameenda mahala akajepa ye mwenyewe kiyeye yeye, Hatopewa dhambi babake, hatopewa dhambi mamake. Lakini yo angalia, kijana anaweza kufanya makosa akatiwa ndani baba, akatiwa ndani mama. Subhanallah. Na pangine wakifuatilia wameona kwamba baba na mama wao wenyewe ule kijana wamemfanyia nafi, wamemtoa haswa nyumbani, usije tena huku. Sasa leo ngotaka kufanya kosa, mshikwe baba na mama. Mimi ndio nilomwambia, mimi sikumwambia, mimi sikumuhusia, mimi sikumuelezea, mimi sikumpa fikra. Kwa hiyo utakuta sharia ya Kiislamu kuanzia mwanzo ilimpa masulia tu shakhsia yake yeye mwenyewe, kwamba utakapofanya kosa ni lako litakuhusu wewe, na utakapofanya zuri ni lako litakuhusu wewe. Ila ikiwa kuna alokushawishi katika zuri atapata percentage yake, kuna alokushawishi katika baya atapata percentage yake. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea katika aya kwamba wakati kumeshatoka sharia, kumeshatoka hukumu, kumeshatoka nidhamu, kwamba kuna kitu katika lugha ya Kiarabu chaitwa mabda adam raj'iyat alqanun. Yani je, huyu alofanya hili jambo ajua kwamba sharia ya hapa haifai kufanya hili jambo? Nikupe mfano. Kuna miji katika hii East Africa hufai kutupa taka. Ukitupa taka utashikwa. Ambao mimi nikitoa kisa changu mimi mwenyewe, si kisa cha mtu mwingine. Nilikwenda mmoja katika miji ya Tanzania, nikaingia choni. Kwa bahati, baada ya kujisaidia stage, na nilikuwa natoka sehemu nenda sehemu, gari imepita kwenye mji fulani, atakaye kujisaidia, tukaenda pale. Nilipotoka choni, kwa wajua vyoo vya stage, wavijua wewe vyoo vya stage, ile harufu kama mimi sasa kule mmezuia pumzi. Nikitoka nikatoa tishu nikatupa mate. Nilipotupa mate kwenye tishu, nikaja na tishu mpaka kwenye dustbin nikaitia. Nikiitia tu ile tishu, wakanijia watu watatu wakanishika. Wewe kwa nini unatupa mate chini? Kama mimi sijatupa mate chini. Mimi nimetia mate kwenye tishu na tishu nimeitia kwenye dustbin. Akanambia hairuhusiwi. Kwa nini hairuhusiwi? Ndio sharia ya hapa. Muna tangazo gani? Asema kuna tangazo saa zote. Umeme uko? Umeme umepotea. Akanambia lakini siku zote kuna tangazo. Lakini hakuna hilo tangazo, mimi sijalisikia, mimi ni mgeni. Mimi natoka Kenya nenda mahala fulani. Akasema utakwenda kujieleza mahakamani. Sawa, nitakwenda kujieleza mahakamani, na begi langu kwenye gari, twende nikalitoe. Hatuna muda huo. Mimi gari naiona ile, nitukuliwe nipelekwe kwenye ofisi yao. Hichi kiswa kimenipata mimi. Nitukuliwe nipelekwe kwenye ofisi yao. Mwenye ofisi ajitambulishe ni Muislamu mwenzangu. Akajitambulisha kwa majina ya Kiislamu. Akanambia umeletwa, unajua umeletwa hapa? Nikamwambia najua nimeletwa hapa. Umeletwa kwa nini? Nimeletwa kwamba mimi nimetoka choni nikatupa mate kwenye tishu, nikamtolea na tishu zenyewe, nilikuwa ni zile tishu kifuko kidogo vina tishu kama 10 ndani. Nimetupa mate kwenye tishu nikatia kwenye dustbin. Hilo ndio kosa niloletwa kwangu mimi. Akanambia sasa hii faini yake ni bei kadhaa au uende mahakamani. Nikamwambia mimi niko tayari kwenda mahakamani, lakini nina begi langu kwenye gari kule nikalitoe. Akanambia hapa huwezi kutoka ila kwa kulipa faini au tukutoe hapa na pingu ende polisi. Nikamwambia sawa, mimi nitalipa pesa. Nikalipa zile pesa za faini zitakazo. Kisha akanambia samahani kaka, usirudie tena. Mimi nikamwambia kama ulikuwa unataka kuniambia hilo neno lako samahani, ungenisamehe. Lakini maadamu kuna faini, niache mfanye nitakalo. Si nikifanya tena nitalipa tena faini. Nakumbuka wakati hono Niliona kwa kule kudhulumiwa nikatoka mipaka, nikamwambia maneno yasokuwa na maana usiniambie. Akanambia vipi kaka? Nikamwambia manake hayo maneno uniambiao hayana maana kwangu mimi. Umenilipisha faini kisha unaniambia nisifanye tena, nikifanya tena nitalipa tena faini. Kisa kama hichi nataka kukupa wewe uliwe madhumuni nini? Kwamba angalia Uislamu namna gani umeweka nidhamu ya kuwa huwezi kupewa kosa kabla hujajua au hujaletewa mwenye kukufundisha lile kosa. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Sisi hatuwezi kumtesa mtu, hatuwezi kumwadhibu mtu mpaka tumpelekee ujumbe, mpaka tumpelekee mafunzo. Leo wewe umeweka ilani, ilani hiyo ya matangazo. Matangazo haya umeme umezima, mgeni akiingia atajuaje? Anayekuja mji fulani hafai kutembea na nguo na suruali fupi, ni ndani ya ndege muweke, kila ndege muweke matangazo. Nyinyi mnaokwenda nchi fulani mujue sheria za kule ni kadhaa ni kadhaa na kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Sio mimi nimeingia sijui sheria zenu naja kukamatwa. Huku kumkosesha mtu haki ya msingi. Sasa utakuta Uislamu yachunga. Ilikuwa mimi sijapita boda uambiwe bwana kuna sheria kadhaa, ukiingia Tanzania, ukiingia Kenya, ukiingia Uganda, ukiingia Zanzibar, ukiingia Rwanda, ukiingia Burundi, ukiingia Kongo, kuna sheria hapa, ukiingia hufai kufanya kitu fulani. Lakini wao hawakuelezea ile sheria, mimi nitajuaje? Kwa sababu mimi mazingira nilozoea, tupa mate, tupa taka, hata ingia haja barabarani, shauri yako. Wewe una sharia kinyume na hiyo, ilikuwa nipewe yale mafunzo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akatuambia, wama kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasula, Mola wako hakuwa ni mwenye kukiangamiza kijiji, mwenye kuwaletea adhabu mpaka wawe wamepewa fundisho. Maadamu hawajui kwamba haya anayoyafanya ni ya makosa, haya anayoyafanya ni ya kinyume na maadili, Mungu haangamizi sehemu kama hiyo. Mungu haitesi sehemu kama hiyo. Mungu haiendei kinyume sehemu kama hiyo, kwa sababu hawajapata mafunzo. Kumpa haki ule mjinga katika ule ujinga, maadamu hajapata mwenye kumfundisha ule ujinga, akatoka ujingani. Lakini leo utakuta miskini pengine mtu hajui, amekuja kufanya, we unaenda wapi na hujui? Kama nilikuwa najua ningekwenda, sijui. Ah, basi rudi nyumbani, rudi nyumbani. Kwa hiyo kumkosesha haki yule mmoja, wale kidogo, katika Uislamu hakuna kitu kama hicho. Na ndio aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, rusulan mubashirina, tumetumiliza mitume wenye kutoa bishara, kuambia mkifanya mazuri haya mtapata hili na hili na hili. Wamundhirina, na wenye kuogopesha, mkifanya jambo baya hili utapata kadhaa kadhaa kadhaa, mkiteta, mkigombana, mkidhulumiana, mkinyanyasana mtapata kadhaa kadhaa kadhaa. Sababu lialla yakuna linnasi, isiwe kwa watu, ala Allahi, baada yake kwa Mwenyezi Mungu, hujjatun baada rusul. Lakini Mwenyezi Mungu tutajuaje sisi bwana? Tutaelewa nini bwana? Leo litatoka tangazo kizungu kwenye stesheni. Je, kila mmoja yua kizungu kile? Leo kutaenezwa kwenye gazeti, kila mmoja usoma gazeti kisha seme, kwani hukuiona kwenye gazeti? Sasa mimi nitaelewa gazeti? Mimi sisomi. Kama mimi mathalan, mimi umri wangu sijaliwa kushika gazeti kusoma. Masala kuwa najua sijui au masala mbali. Kwanza kwa kuwa sijui nitasoma lipi ambalo kwamba nitaliona ndilo la sawa, ndilo la kweli. Waweza kusikia hili mara ukasikia hili. Sasa si kila mmoja husoma gazeti, si kila mmoja huangalia TV, si kila mmoja husikiliza habari, si kila mmoja huingia kwenye Facebook. Wewe wataka utangaze Khalas, kisha ni hukumu sasa. Apatikanao kinyume twende. Kwa nini? Na ukimwambia silikuwa sijui, haiwi. Kwani ukusikiza TV? Kwani ukusikiza redio? Wewe uliniletea redio? Nakumbuka kiswa pia kimenipata mimi. Nilikuwa safarini, nikasimamishwa na polisi. Wakaniuliza, wewe wafanya kazi gani? Nikamwambia mimi sina kazi. Na kwa nini hauna kazi? Kamwambia ulisikia serikali ya Kenya huwapa watu kazi? Kama ilikuwa serikali huwaganyia watu kazi, mimi sina kazi, mimi nimekataa kazi, hapo ungeniambia. Na unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi nafanya kazi ya Mungu, naeneza neno la Mungu. Bas. Na unaishi vipi? Kamwambia kwani mimi naishi kwa kudra za Mungu, mimi namtegemea yeye Mungu. Nikamwambia sikiliza boss, kama una masala ya msingi niuliza, huna masala ya msingi niache nende. Sababu hayo sima, huna rights za kuniuliza mimi unafanya kazi gani, naishi vipi. Sasa kuna vitu ambavyo kwamba waweza ukamuuliza mtu kwa sababu ni vitu viko. Lakini kuna zitu ambazo ukimuuliza mtu zitu zenyewe mtu mwenyewe hana. Yani wewe mwambie wewe ni mwananchi wa nchi fulani, national anthem ya nchi yenu ni ipi? Hamtai wapi mimi? Mimi najua niuliza adhani yenu ni ipi? Nyinyi mmepata uhuru mwaka gani? Uhuru, hono uhuru, si mpaka uione wewe kwanza uko kwenye uhuru. Nini? Kwa kukosa zile haki za msingi. Wale wengi hawakumwangalia yule mmoja, na kama nilivyozungumza, wengi una maana mingi, wingi wa watu, wingi wa kabila, wingi wa upelekeshaji, wingi wa madaraka. Utasikia huyu ni kiongozi wa kadhaa na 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 ni kiongozi wa kadhaa. Sasa ana mambo mengi. Sasa wale wasokuwa na mambo mengi awanyanyase. Uislamu haukuweka namna hiyo, na ndio kaona Uislamu akatwambia mathalul mu'minina, mfano wa mu'minina. Mtume swalla sallam atuambia fi tawadihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim wa taatufihim, mathalul jasadil wahid. Nyinyi wengi na huyu mmoja ni kama kiungo kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kidole hichi chikiuma, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Kitwa misilali sikunena tu kidole, awe kidole na wewe we kidole uma wate macho yalale, hakulaliki. Kidole cha mguu mwisho huko kitwa huwezi kufunga mato, sababu ni mwili mmoja. Sasa ni shati tuhisi sisi wingi na yule mmoja ni katika sisi, hapo ndo tutaishi vizuri. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, dabba ilaikum daul umami qablakum, imesambaa imeingia kwenu nyinyi maradhi ya umma uliokuwa kabla yenu nyinyi. Ni maradhi gani? Maradhi ya umma uliotangulia, mnyonge msonge, wenye nguvu hummaliza wasokuwa na nguvu, huwanyanyasa. Kama alivyonena Jaafar bin Abi Talib, kana yaakulu minna alqawi aldhaif, mnyonge msonge. Alhasadu, hayo maradhi ni kuhusudiana, walbaghdhau, na kuchukiana. Mkipenda sana watu waliotangulia walikipenda sana kuhusudiana, walikipenda sana kuchukiana, na ndio Mtume akanena akawaambia, walbaghdhau hiya alhaliqa, na baghdha kuchukiana. Hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya kuchukiana. Ukiona mahala hakuendelei, jua kuna maradhi ya kuchukiana. Ukiona familia haiendelei, ujue ina maradhi ya kuchukiana. Ukiona wanandoa hawaendelei, jua wanachukiana. Asema Mtume swalla sallam, walbaghdhau, na kuchukiana, hiya alhaliqa, ndio yenye kunyoa. La aqulu haliqata sha'r, sisemi yanyoa nyele, bal tahliqu din, yanyoa dini kabisa. Subhanallah.
Subhanallah. Ingekuwa yanyoa nyele sahali. Hunyoa dini, hiondosha dini. Maana anayekuchukia haoni lema lako. Hata ukiswala atasema swala gani ule ujionesha tu, darasa gani lile penda kujitafuta sympathy tu. He, afanyalo. Hata nakumbuka bwana mmoja alimshtakia Imam Abi Hanifa, akamwambia fulani hunitukia bila sababu. Atakutukia iye wewe bila sababu? Akamwambia si wewe na sababu gani? Akamwambia siamini. Akamwambia sikiliza, mimi nitatoka nje kisha nifanye kuzungumza na yeye na sauti ile yeye asikie, utamsikia huyu bwana kwamba hunitukia. Yule bwana akaanza, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bwana, nataraji dua zako sana bwana. Rais amenihukumu kuuawa, tena akanena ataniua yeye kwa mkono wake. Ule bwana ule amtukia akanena, huna neno, hata kuuawa utauawa na rais. La haula wala quwwata illa billah. Umesikia? Yani yuamuonea wivu, yuamuonea husuda, hata nini atauawa na rais. Wewe sikina fulani kuuawa kwenyewe pia mpaka na wakubwa wakubwa. Subhanallah. Maradhi ya kutukiana ni mabaya. Usimtukie mwenzako. Na baya zaidi, mtu hutukia matendo, hamtukii anayetenda. Tukia ugonjwa, usimtukie mgonjwa. Tukia ukafiri, usimtukie kafiri. Tukia madhambi, usimtukie anayefanya ile dhambi. Sababu tatizo si yeye, tatizo ni ile dhambi. Tatizo si yeye, ni yale maradhi. Tatizo si yeye, ni ule ukafiri. Yeye hana tatizo, ule ukafiri ndio ulikuwa tatizo. Fanya bidii uondoshe kwake yeye. Yeye hana tatizo, ni yale maasi, fanya bidii uondoshe yale maasi. Yeye hana tatizo, ni ule ukafiri, ni ule ugonjwa, ni yale maasi. Lakini tamtukia na yeye, mimi sitaki hata kumuona, sitaki hata kusikia jina lake, sitaki hata kuona rangi yake, sitaki hata kusikia kabila yake. La haula wala quwata. Hiya alhalika tahliqu din. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na apa kwa nafsi ya Muhammad ambayo iko mikononi mwake, yani na apa kwa Allah. Ehe, kiapo gani hicho? La tu'minu, hamuwezi kukamilika imani yenu, hamuwezi kuwa ni watu wenye imani kisawasawa, hata tahabu, mpaka mupendane. Bila ya kupendana hatuwi na imani. Shati tupendane. Mpende kwamba yeye ana la ilaha illallah, haikutoshi wewe? Ajabu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Undugu wangu na wako tumepewa na Mungu, innamal mu'minuna ikhwa. Wewe hutaki. Kosa langu juu yako nimelifanya mimi, sikufanyishwa na Mungu, nimelifanya mimi. Wewe walitaka. Narudia tena, undugu wangu na wako, mimi kuzaliwa na wewe tumbo moja, mimi kuzaliwa wewe mama mmoja, mimi kuzaliwa na wewe baba mmoja, mimi na wewe kuzaliwa kwenye dini moja, mimi na wewe kujaliwa tuko kwenye dini moja, ni Mwenyezi Mungu alopanga haya. Wewe hutaki undugu hunu. Kosa langu juu yako wewe ni mimi nimelicreate kwa kupitia ushawishi wa shetani. Wewe wataka? Mimi sitaki undugu wake, ni shetani. Mungu akwambia nyinyi ndugu, shetani akwambia urongo, si ndugu yako. Mwambie shetani umenena kweli, Mungu amenena urongo. La haula wala quwwata illa billah. Niko tayari kulitukua alolileta shetani, kuliata alolileta Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afala unabbiukum bi shay'in, Mtume swalla sallam atuambia siwapeni habari nyinyi kwa kitu, idha fa'altumuhu. Sikiza uzuri, sikiza uzuri, nisikize kwa makini. Afala unabbiukum, siwapeni habari nyinyi, bishaiin, kwa kitu, idha fa'altumuhu, mukikifanya. Hapa nataka upasikie vizuri hapa. Hakunena idha qultumuhu, hakusema mukikisema, asema mukikifanya. Tahababtum, mutapendana. Kitu gani? Afshu salama bainakum.
Enezeni amani juu yenu nyinyi. Hapa kuna nukta mbili ndo nimalizie. Nukta ya kwanza, Mtume hakusema idha qultumuhu, mukisema, asema idha faaltumuhu. Tulifanye hili jambo la kueneza amani, latakiwa kulifanya. Kulifanya mvipi? Ukionekana waonekana kweli wewe ishi na yeye kwa amani, sio kusema alafu kwa nyuma huku umetuma watu wamfanyie hivi, wamvunje heshima, wamtukane, haliwezi kuleta mapenzi. Mapenzi yataka ufanye uwe active action, ionekane action ya kuonesha kwamba wewe wampenda. Ukimwona mtu vipi fulani, alhamdulillah. Mtu akikwambia bwana fulani, umesikia bwana fulani bwana amefumaniwa, mskini, la ilaha illallah, mtihani Mwenyezi Mungu amempa. Ewa. Lakini sio hapa wewe ukimwona sasa bwana salama uzambo, tamani ule bwana afumaniwe, tamani ule bwana afanyiwe kadhaa, tamani ule bwana afanyiwe, haitokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia idha fa'altumuhu, mukikifanya, sio mukikisema. Kitu gani? Afshu salama bainakum, ni kueneza amani. Vipi tutaeneza amani? Sio kusalimiana, sio salamu aleikum, salamu aleikum. Kueneza amani, mambo yenye kueneza amani. Na hili ni darasa latakiwa darasa kamili, mambo gani yanayoeneza amani. Ila ujumbe wangu wa mwisho, utujue kwamba huyu mmoja ana haki kwa wengi wamfanyie, ana majukumu wengi wamfanyie, bila kumjali kwamba hana mtu, hana wenzake, hakuna mtambo wao, hakuna. Tusiangalie twamiliki kiasi gani, tuko wengi kiasi gani, tujue kuna na uwezo wa Mwenyezi Mungu, mpangilio wa Mwenyezi Mungu alivyoupangia juu yetu sisi. Leo usipomfanyia mwenzako, na kuna kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu cha kuleta mapenzi ni kueneza amani. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kueneza amani kwa majirani, kwa familia, kwa ndugu, kwa wazazi, kwa watoto. Iwe mazingira yote unaoishi wewe ni mazingira ya kueneza amani. Atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'adallahu awqatakum bikulli khair. Ahsantum.